Mama mboga na watu wote wa bodaboda, economy inatuweka chini, tunakonda. Tumwache Ruto basi akuwe donda, atatufikisha Canaan bana, tutaiona. Tuko na deni mingi sana jo ya China, lakini hizi shida zote zitakuwa minor. Ruto ni watu hata sina, na najua lazima atakuwa wetu winner. Ruto ni vice, tunaweza fanya zake bana, atu advice. Ako na maarifa mingi jo amekuwa vice, wacha ingie Ruto bana kutangaza.
www.djworship.com.
Hiyo no, Azimio, mtalia oh, oh.
Ama namna gani?
Mmoja unataka mbili.
Asante. Haya, haya, haya. Weka mabango chini, weka mabango chini. Wewe umeona talanta hiyo? Ni talanta. Ameunda wimbo Earthquake. Hata mimi nimejisikia kuna earthquake hapa. Haya, haya, haya. Earthquake iko ama haiko? Iko ama haiko? Asante sana ndugu zetu wa UDA, wa ANC, wa Amani National Congress na Wakenya wote, hamjambo. Mirembe, mirembe ja Kenya Kwanza, mirembe mno. Mheshimiwa ndugu yangu Deputy President, kaa karibu na Weta, nitaongea Kilugha sana, atakusaidia. Nyamorome mulogori noho mulusha mamede mu Luswahili, mamede mu Lusungu, yani mang'ana gingire no nanyenya lero mabango kindiki mubike hasi chigira zikamera hizi romuginga iguru zirora burahi dawe no so laba be hanyuma hinyu basi. Anza sawa, ataongea, atakuja kuongea, tusikize, kwa sababu yale tunataka tuseme, nataka wakati tunaongea tujue kwamba hatuongei tu hapa Mbale. Ni lazima watu wajue kwamba tunaongea na taifa nzima, na ndio kwa sababu kuna hizi TV. Kwa hivyo tuna siasa yetu ya nyumbani, but we want to send a national message. Tunaelewana kabisa? Haya, sasa nataka niwaambie hivi. Neno la kwanza ni kwa nini tulijiunga pamoja UDA, Ford Kenya, ANC. Sababu ni hii: sisi tunaweka Wakenya mbele. Tunataka uchumi wa Mkenya yule mdogo uinuliwe. Tunataka Mkenya atoke kwa hali ya ufukara awe na maisha ambayo ni ya kiheshima. Tukasema ikiwa UDA lengo lao ni uchumi, Ford Kenya lengo lao ni uchumi, ANC lengo lao ni uchumi. ANC wanasema uchumi bora, pesa mfukoni. Ford Kenya wanasema tunataka haki na ukweli na usawa, na UDA wanasema tunataka bottoms up. Tunaelewana? Kazi ni kazi. Hiyo yote ukilinganisha ni kuleta mambo ya uchumi kwa kipaumbele. So we want to do this. Tunataka tushinde in the first round. Sema round one. Round one. Round one. Hatutaki uchaguzi wa kubishana. Hatutaki uchaguzi ambao utaenda kotini.
Tunataka uchaguzi ambao utaaminika hapa Kenya, ulimwengu na hata Mungu mwenyewe atasema nimekubali. Kwa hivyo tukasema ni lazima tushikane ili tupate huo ushindi kwa raundi ya kwanza, tupeleke Azimio nyumbani, kwa sababu Azimio ni project ya Uhuru, yeye ndio patron. Mula maganago, yeye ndio patron, yeye ni patron, yeye ni patron wa Azimio. Yeye anataka kae pale, aweke Raila kama president, amchagulie deputy president, akusanye vyama kama wengine wote, aweke ndani. Hata sisi alikuwa anataka kutuweka kwa mtego, tuingie huko, alafu yeye akishastaafu kama president akuwe patron wa Azimio, na sisi wote tu huko huko ndani, ili azidi kuongoza akiwa patron wa Azimio. Jameni, lero bageni bageni bategenera iguru. Tulipoona hivyo tukasema we shall not allow the democracy of Kenyans to be undermined. We must allow Kenyans to vote and choose the leaders of their choice. Kubehala, kubehala, kubehala. Muulizana. Sasa nawauliza, tulifanya makosa ama hatukufanya makosa? Tulifanya makosa ama hatukufanya makosa? Tuko sawa? Hebu nione wale wanasema tumsimamo uko sawa. Sasa nyammedeku mutiguri noho muri kumutigura, mutiguri noho muri kumutigura. Sasa tarehe 23 mweri 23 mweri gwa kuturumigu mwarora no mwarora earthquake no. Mimi niliposema itakuwa earthquake, nilijua huo msimamo na kile tulikuwa tumepanga kitashtua kila mmoja. Hata ANC yenyewe ilishikwa na earthquake, hata UDA ikashikwa na earthquake, hata Ford Kenya ikashikwa na earthquake, hata Jubilee na earthquake, hata ODM na earthquake. Kila Mkenya akaguswa na hiyo earthquake. Mimi nataka niwaambie, mimi nilisema watu wa Oka walialika Raila, Kalonzo alialika Raila kwa sherehe yake kule Kasarani. Mimi nikasema hiyo ni haki yake, kwa sababu yeye ndio mkubwa wa Wiper na ilikuwa siku yake ya harusi ya Wiper. Yeye ndio ana haki ya kualika wageni wake. Gideon wa KANU, huyo naye akaalika Raila, si ndio hiyo? Hiyo ilikuwa harusi yake, akamwalika. Mimi sikusikia vibaya, hata nikaenda hapo. Lakini wakati mimi nilisema na mimi nialike rafiki yangu William Ruto, nakwambia watu walibabaika, wakashangaa. Mimi nikajiuliza, Kalonzo anatimua mbio, Gideon anatimua mbio, Jirongo anatimua mbio. Wanasema ati tukionekana tukipigwa picha na Ruto mambo yetu tuko kwa hali mbaya. Uhuru atatuuliza mlikuwa mnafanya nini huko? Jameni, tumefika kiwango mpaka wanaume wazima wanaogopa kupigwa picha na Mkenya wenzao.
Gani? The Constitution says we have freedom of association, freedom of expression, freedom to mix and talk. We must defend our Constitution. And on that day, I am standing here to tell the Kenyans of this world, let us defend our Constitution and nobody should try and undermine the Kenyan Constitution. Sasa, kwa sababu nataka pia nimwalike ndugu yangu naye aseme. Mimi nataka niseme hivi. Tukishikana, tukishikana, msijali, wanatua tu. Hatukuwa tunataka tutembee kwa ndege, tulikuwa tunataka tutembee Vihiga County bila ndege leo. Hiyo itakuja tu kutupeleka watu nyumbani, si ndio? Tulikuwa grounded, eh? Tulikuwa tunatembea on the ground, eh? Si namna hiyo? Nataka niwaulize, tukishikana vile tumeshikana hivi, hao watatushinda? Watatushinda? Mimi nimesaidia Raila bwana. Nimechoka. Nimechoka. Na nyinyi mmechoka? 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 Mmechoka. Kwa hivyo, kama mumechoka, kuna njia moja ya kuonyesha tumechoka. Tarehe 9 mwezi wa 8, tujitokeze bumper to bumper, bumper to bumper, tupige kura. Mtu yeyote ambaye ana tikiti ya ODM hapa apotee. Tunataka tutoke bumper to bumper, bumper to bumper, bumper to bumper. Mtu yeyote ambaye ana tikiti ya Azimio apotee. Sasa kwa njia ya kihuzuni, Nyambore nubereri karono. Nyambore nubereri. Abandu bandasominya, bandu bandakonya, babokama basemanyanga buli diko. Agoi sienyako ba gavana. Sienyako gavana. Lero mbola Agoi, bandu aba nibagenda kwiti na ibu nini kubo. Sikabendio? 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 Banga mboko, banga biti za dagala. Boss, banga jimose. Banini ku bandu aba, banga swadi. Banga baha, bakubi bandu aba. Kisiasa. Kuhulizani. Let them be embarrassed at the ballot. Let them be embarrassed at the ballot. But I also want to thank these good people, Agoi na timu yako. You have organized our tour well. All the team members, the MCAs, the team that sat together, you have worked very well.